Huku Kenya ikiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya redio ulimwenguni, wakazi wa kaunti ya Kakamega wamepongeza hatua ambazo zimepigwa na taifa hili katika uhuru wa wanahabari.
Uhuru katika vyombo vya habari haswa redio umeimarika kwa sababu nyakati za kitambo redio ilikuwa inapewa masharti fulani ndipo utoe habari fulani ambazo zitaenea katika taifa lote la Kenya. Lakini kwa saa hizi kuna uhuru wa vyombo vya habari ambao kwamba umesaidia sana waandishi wa habari, wanaweza toa taarifa zozote wakati wowote na waarifu wananchi bila kupewa vikwazo na serikali ama vyombo vyovyote vya usalama. Kwa hivyo ukilinganisha saa hizi na nyakati za kitambo, uhuru wa vyombo vya habari upo, ndio tunauona, kwa sababu hakuna ile waandishi wa habari hawapati matatizo kama ambayo kwamba walikuwa wanapata nyakati za kitambo.
Kama ilivyo ada kila mwaka, leo hii ikiwa ni Februari 13, ulimwengu unaadhimisha siku ya redio duniani. Wahudumu wa bodaboda kutoka eneo la Mumias wamepata fursa ya kupaza sauti wakielezea umuhimu wa njia hiyo adhimu ya mawasiliano.
Redio unasikia usipovaa helmet unaambiwa na watangazaji unaweza anguka upate ajali, unaweza pondeka kichwa. Wanatufundisha jinsi ya kutembea kwa barabara kwa sababu ile ujumbe inapatikana na zile vyombo za usalama. Kuna ujumbe inapasha pale kwa redio inatufundisha kama sisi wana bodaboda mpaka tunafurahia. Hata mimi kwa pikipiki yangu sikosangi pale redio kwa sababu customer wangu pia wanaenjoy kusikiza music na whatever kwa redio yangu.
Wamesifia hatua ambazo redio imepiga tangu kuzinduliwa na mustakabali wake, ikiwemo ongezeko kwa vyombo vya habari inayowapa nafasi nzuri kusikiza redio na vipindi wapendavyo.
Unaweza pata kwamba kuna wale ambao wanaweza pata kupitia katika mitandao ya sasa kama ni simu, laptops na hizi, inakuwa njia moja rahisi kuwasiliana na kupata ujumbe kwa haraka.
Nikiripotia Shahidi TV, jina langu ni Titus Ouma.